Tumeshuhudia kule Durban Simba akipambana na kupata task ya kuingia katika fainali. Ni kwanza wana deserve kufika katika hatua hii ya fainali na probably hata kubeba kombe, nayo pia inawezekana kwa sababu katika michuano yote dream ya kwanza ni kufanya vizuri. Kufanya vizuri ni kufika hatua za juu. Na hatua za juu maybe robo finali, nusu finali mpaka finali. Lakini ukishafika finali dream yako ni moja tu ya kubeba kombe. Kwa hiyo Simba sasa hivi ndoto yake ama tamanio lake lililosalia ni kubeba kombe kwa sababu tayari ameshafika finali. Na ukiangalia msimu mzima akibeba kombe utakuwa msimu mmoja msimu wa mafanikio makubwa kwa kundi wa msimu wa Simba. Pamoja alipofikia so far so good, lakini kwa timu kubwa kama Simba ilipofikia haito furahia tena mafanikio nimefika finali. Mafanikio bora ambayo atafurahia zaidi ni yeye kubeba taji la michuano ya Confederation. Na ukiangalia sio mara ya kwanza Simba kufika finali. Ukiangalia huko nyuma, miaka ya nyuma, mwaka 93 alifika finali ya kombe la CAF na kombe la CAF, no sio kombe la washindi, kombe la CAF Cup ilikuwa inaitwa, na alifika finali alicheza na Stella ya kutoka kule Abidjan. Mchezo wa kwanza ulikuwa sare ya bila kufungana na kule Abidjan, na mchezo wa pili Dar es Salaam alipoteza kwa kufungwa magoli 2-0. Na Simba pia ana bahati kwa sababu katika michuano mchezo wa kwanza kombe watu wali display, mchezo wa pili ndio kombe linakuwa uwanjani. Mchezo ule wa kwanza ulifanyika kule Abidjan, kombe alikuwepo. Mchezo wa pili Dar es Salaam, kombe mwali alikuwepo uwanjani na hakufanikiwa kumbeba. Lakini kwa wakati huu unaona mwananzia kule Morocco dhidi ya Berkane tarehe 17 na tarehe 25 Dar es Salaam kombe litakuwa lipo hapa. Kwa hiyo kama akibeba moja kwa moja ananyanyua na itakuwa vizuri kufidia kile ambacho maumivu yale ambayo aliyopoteza miaka ya nyuma. Lakini pia kwa mapambano, uwekezaji, of course itakuwa na achievement kubwa sana kama Simba atabeba taji hili kwa msimu huu.
Kiufundi RS.